Nataka niseme pole kwa wazazi wa Alois kwa sababu walipoteza mtoto wao akiwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Nataka niseme pole kwa bishop wetu na fathers wetu wote, Wakristo wote wa Catholic na Wakristo wetu wote na watu wote wa Kenya. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret, kwa niaba ya marafiki wengi wa Alois, nikiwa mmoja wao, nataka niseme pole sana. Tumekuja hapa kuomboleza kifo ya father. Na niliona Bishop ukiongea kule Marakwet, uliongea na uzito sana. Na mimi nataka nikuambie Bishop pole sana, kwa sababu najua ulituma Father Alois kwenda kule kwa sababu alikuwa bado ni kijana mdogo mwenye angeweza kufanya kazi mingi sana kule. Lakini kwa sababu ya watu wale wamekuwa beyond repair. Nimesikia watu wengi wakiongea hapa. Mimi mwenyewe nilichukua jukumu nikaenda nikafanya peace kule kati ya Marakwet na Pokot mpaka tukaandika peace agreement na tukasign na ikakuwa reduced. Lakini mnajua zamani walikuwa wanasema hatuwezi wa ng'ombe wanatoka Pokot, wakora wa ng'ombe wanatoka Pokot. Lakini nilienda kule na nikagundua ya kwamba watu wa Pokot, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Baringo, hiyo belt yote ni watu wazuri. Wale watu tulipata ni wakora, walikuwa bado wanaiba ng'ombe zamani. Ikafika mahali wakaanza kuua watu, ikafika mahali wakaanza kuua wamama, ikafika mahali wakaua watoto wadogo. Sasa imefika mahali wameua bishop, father. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi mmoja wa taifa la Kenya, IG, DGIG wetu hapa, nataka niwape pongezi kwanza. For the first time polisi wetu, jeshi, polisi na wale wengine wote wameshikana for the first time. Hii kuua Father Alois, sio waliua Father Alois kimakosa, ni kwa sababu walikuwa wamekuwa cornered. Wamezuiwa kuiba ng'ombe, wamezuiwa kuiba, kuumiza watu wale wengine. Sasa wakarudi sasa uchokozi. Na unajua DGIG, sidanganyane, wale watu wanajulikana. Na maneno ya kotini mimi siko hapo. Mimi niko kwa namba 3. Watu watembee, waende penye watu wengine walienda wenye wanafanya. Ama nyinyi mnasema nini jameni? Hatuwezi kuja hapa kupoteza wakati kusika father mwenye alikuwa na ubiria wengine waende mbinguni. Sisi tukihubiri hapa duniani tunahubiri mambo ya maendeleo ya barabara, ya ujenzi ya shule, ya mambo mengine. Lakini mtu anahubiri kwenda mbinguni, alafu unapata mtu ameshika bunduki anapiga father. Mama jambo missing, lakini rablagat ilijia iye na Kenya au ibaga angen le nerektos bichu tugul chu, mami chi ne baibai eng yu. Lakini ngamwoiwok biikchok, kikonyolso biik ngoronoto male tun koserwech anyun amu ngot kakotoi kobar father chito nekapkomtochin ko DIG mami kerchot age. Oi. Ako mameche kemwa ng'alek chechang yu, kakas senior arap Koskei kakomwa kole kimache kimut kotini. Ameche alechin senior kemake ne ng'alekab kotini, lo kotini.
Lo kotini ngipkesomonu kelen kainetab mana ko lo kotini kemake ne inye. Ako amache awotwok kityo mi ng'alek chetesetai. So mamake kiy. Ama lo ako meche kakotestai. Bishop, akot eng Biblia kiakere eng Biblia komasta age eng yo mangen ano sine, lakini kiakere kemwoe kelen ngolya ne ko ngap keboisie in panget anan ko ne anan rotwet. So ole kakoit chun kakomach kokon aibu. Ikere nguno biikab Baringo kimokoboto ng'alekab banditist. Ki biik chekikoromen nguno ki chun bo Pokot. Lakini kakoek nguno kakoek chorik, kakoek biik mokorek chemi Baringo, chemi Elgeyo Marakwet, chemi Turkana ak chemi Pokot. Ako bichoto meite biik 100. So ngotuiye bichoto ak namba 3 sikosis emoni. Kameche asom kora Bishop, akas arap Talam kasom kole tekekonok biik chipkong'ete chipkomdochin biik. Kamwoiwok belet meetab Father Alois. Ekure belet nebo Father Alois. Amu kokonech aibu ko ki biikab Kalenjin, kokonech aibu